Utukufu wako ukadhihirike wazi maishani mwangu. Kupitia kwangu watu wengine wakaipata nuru. Kupitia kwangu watu wengi wakafunguliwe. Kupitia kwangu viwete wakatembee. Kupitia kwangu viziwi wasikie. Kupitia kwangu wagonjwa wakaponywe. Kupitia kwangu mapepo yakakemewe na yakatii kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atakayefanikisha mambo haya yote ndani yangu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Bwana asifiwe sana. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri. Naomba tukae. Naomba tukae. Tunafika tamati wa injili yetu siku ya leo. Lakini kabla sijamaliza injili, kuna watu wanataka niombee. Kabla sijamaliza injili, tujamaliza ibada, kuna watu wanataka niombee. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka niombee. Njoo, njoo mimi. Umeumwa siku ngapi? Umekuwa ukiumwa siku ngapi? Muda mrefu. Ukienda hospitali unaambiwa nini? Unaambiwa malaria tu. Lakini unazidi kuumwa. Ndio unaambiwa malaria tu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Kuna vitu Mungu anataka kufumbua juu ya maisha yako. Na hivi vitu vinavyokutesa wewe ndio ulifungulia mlango. Lakini haukujua ni vipi ulifungulia mlango. Na lango kubwa pia liko kwenye familia. Na limeanza kamata mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine. Lakini kwa Kristo Yesu yote inawezekana. Ninaamini. Naamini. Hamna kisichowezekana kwa Mungu. Lakini leo nataka ndio itakuwa mara ya mwisho kupimwa malaria ndani yako. Kristo anaweza yote, maana ndio ukamilifu wake ndani ya maisha yetu. Hebu inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakurudishia shukrani, utukufu na utawala. Shukrani na uweza vyote ni vyako. Ninakushukuru maana umeshatenda na Bwana umeshatimiza. Kuanzia leo ninafuta kila roho ya malaria na kuumwa kusikoeleweka. Kila akienda hospitali anaambiwa malaria, kila akienda hospitali anaambiwa majibu asiyoyaelewa. Lakini kuanzia leo ninafuta kila hati ya mashtaka iliyoandikwa juu yake, juu ya magonjwa, mateso, maangamivu. Kuanzia leo nayafuta toka juu yako, kuanzia utosi hadi uwayo wa miguu yako. Kuanzia leo kila roho ya magonjwa, roho ya mateso, ufalme wa mateso, falme na utawala wake wote, ukuu wa giza na sheria zake zote, kanuni zake zote na mamlaka yote yake yote, viapo vyake vyote, maagano yake yote, kwa jina la Yesu ninavunja kila roho, navunja kila pepo, navunja kila umiliki wote wa nguvu za giza uliokuvaa kuanzia utosi wako hadi wa kichwa wa miguu yako, katika jina la Yesu achia mwili wake. Nang'oa kila maagano ya magonjwa ndani ya mwili wako, nang'oa kila maagano ya magonjwa, kila kilichotumwa kwako kwa zindiko na mazindiko yaliyofanywa juu ya maisha yako kama lango la familia yenu, kuanzia leo navunja kila mazindiko yaliyotumwa kwako kafara kwa jina la Yesu, na haribu na kuyaseta chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Mwachie kuanzia leo, naachilia maisha yako na kuyafungua toka kila utumwa na kila uonevu. Kuanzia leo Mungu akafungua na kazi ya mikono yako iliyobanwa ili usifanikishe chochote maishani mwako. Mungu.
Kazi ya mikono yako ambayo imebanwa na imefungwa, usifanikishe chochote maishani mwako. Kuanzia leo funguka na kila pepo lilotumwa kwenye mikono yako, usifanye kazi, usifanye biashara, usifanye chochote, ubaki umelala. Kuanzia leo na kemea kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake kuanzia leo. Kafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, toka utosi hadi wayo miguu yako, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Amina. Umepona mwanangu, pokea uponyaji wako kamilifu kwa jina la Yesu. Amina. Bwana awabariki sana watoto, nanyi msinywe kikombe hicho hicho cha magonjwa yasiyoeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia utosi wako hadi nyayo za miguu yako na kuchovya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso ya ufahamu na mateso yasiyoeleweka na yavunja kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ukakombolewa kwa damu ya Yesu, wala utashiriki hicho kikombe tena kwa ajili ya maumivu yasiyoeleweka kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Njoo hapa binti yangu. Njoo. Kila siku ninapozidi kukuombea naona badiliko juu yako. Kila siku tunapoenda kuendelea kuombea naona badiliko juu yako. Hebu wewe kaangalia kanisa. Huyu mama yupo alivyokuja? Yupo kama alivyoingia hapa? So kuna tofauti kubwa juu yake. Madaktari walisema ana kansa. Sisi tumeikataa hiyo kansa. Bwana asifiwe sana. Walikuambia usile nini na nini na nini.
Waliniambia nisile maharage na dagaa.
Sasa unakula mauli.
Ninakula.
Tunapozungumzia nguvu ya wokovu na nguvu ya injili, tunaelewa tunachosema. Bwana asifiwe. Alikuwa akianza kubana na tumbo, anasikia kitu kinazunguka ndani ya tumbo kama samaki, yale magamba ya samaki. Wale mnakumbuka nimefundisha kuhusu ufalme wa rohoni usioonekana. Tuliambiwa tutawale samaki baharini, ndege wa angani, wanyama wa damu. Bwana asifiwe. Kuna samaki wa baharini wasioonekana kwenye macho, lakini wako hai, ni samaki. Hao ndio shetani anachukua anaweka ndani ya tumbo la mwanadamu, maana ni roho. Ndio unasikia tumbo inakata, tumbo ina, kwa nini? Ni roho iliyokaa ndani. Bado inakukata.
Ba amna.
Nguvu ya nini? Ya injili. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakurudishia shukrani, maana Bwana umeshaponya. Nakurudishia utukufu, maana Bwana umeshatenda. Na kila tuombapo Bwana wewe uthibitisha. Bwana thibitisha juu ya mama huyu. Madaktari wameshamwambia ana kansa, lakini Bwana tunamrudisha kwa hao hao madaktari. Atakaporudishwa kupimwa, wakapata hamna hata chembe ya kansa katika mwili wake, kuanzia utosi hata wayo wa miguu yake, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nafuta kila chembe chembe, nafuta kila bakteria, kila virusi vyote vya kansa mwilini mwako, iwe kansa ya maini, kansa ya tumbo, kansa ya kizazi, kansa ya kichwa, kansa ya koo, kansa ya miguu, chochote kile kwa jina la kansa na kifuta ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Tuna maana kuamini. Amina. Bwana akakuponye na akathibitishe uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Nenda, Bwana akutimizie. Asante. Njoo kijana, njoo. Wasiwasi na hofu pindi inapotimia giza. Wasiwasi na hofu giza linapoingia, usiku unapofika, wasiwasi na hofu. Chanzo cha hii wasiwasi na hofu ni nini? Ama unachohofia ni nini? Ujue. Lakini mbona kwako usiku unakuwa ni kama mrefu sana? Kama alipo niambie tu huyo alipo. Kwa sababu kuna hofu inayokuvaa.
Na ile hofu inatokana na ulimwengu wa rohoni kwa vitu vinavyopigana na wewe. Maana hatima yako iko katika lango la kufunguka, lakini adui walio katika lango lako ni wengi kuliko ufahamu wako. Na ndio maana kila unachogusa mikononi kinateleza, kila unachogusa mikononi kinateleza, kila unachogusa mikononi kinateleza. Hilo lipo ama lipo? Sababu unapokwenda ni mbali na ni kuzuri sana. Utukufu wa Mungu ulio mbele yako ni mwingi sana. Lakini vita vilivyo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuchomoa, kunyofoa kilicho kwako, hivyo ndio vita unavyopigana navyo. Ndio maana kuna hofu. Hata ukipata kile unachokwenda kufanya, kuna kitu nakwambia yale yale tu. Lakini sikiliza, Mungu mwenye uweza hapimwi kwenye mizani ya akili zetu.
Mungu anauweza, narudia, hapimwi kwenye mizani ya akili
zetu. Lakini kuna kitu Mungu anataka kukufanyia.
Kuna siku 21
mbele yako, na kwenye siku 21 una ushuhuda utakaoambia watu na watu hawataamini. Mungu anataka kufanyia kitu ambacho utakuwa unaambia watu lakini watu hawataamini. Lakini wewe ndio utakuwa unaamini, maana umetendewa wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna sehemu Mungu anataka akuingize. Watu watauliza maswali, uliingiaje? Lakini hata wewe mwenyewe hautaelewa uliingiaje. Una siku 21 kuanzia leo. Kaa na tumaini, usikate tamaa. Kaa na tumaini, usikate tamaa. Vijana wengi wa kiume wanakata tamaa mapema kwa sababu ni vichwa katika ukoo, ni vichwa katika familia. Na kwa sababu wamepewa majukumu makubwa na umri pia unasonga, wana hofu. Lakini laiti wangelijua kilichoandaliwa kwa ajili yao kwenye ulimwengu wa kiroho, wasingekata tamaa. Wewe kama kichwa, wewe kama kiongozi, kuna majukumu mengi yanakusubiri. Usikate tamaa, ondoa ile hofu. Toa ile hofu. Tembea kwa ujasiri, ukijua kwamba maisha yako hayapo mikononi mwako, yako mikononi mwa Mungu, na Mungu anakushughulikia. Unanielewa? Hebu inua mikono yako juu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakurudishia shukrani. Utukufu na utawala Bwana wote ni wako. Na mwinua kijana mikononi mwako. Bwana, nimeanena huenda asiyeamini, lakini kuanzia leo natangaza katika anga hili siku 21 kuanzia leo, Bwana ukadhihirishe muujiza wako juu ya maisha yake, ukamwingize sehemu ambayo hata yeye mwenyewe hatajua alivyoingia. Mfungulie milango itakayomshangaza ili watu wajue Mungu upo. Mataifa yaamini wewe upo. Atakaa katika kazi ya hofu na maisha ya hofu mpaka lini? Kuanzia leo nakamata ulimwengu wa hofu, nakamata roho na falme za hofu katika maisha yako, na zivunja katika jina la Yesu. Kisha kuanzia leo na kunyofoa katika ukoo na mizimu ya kwenu kuanzia leo katika jina la Yesu, na kutoa na kuvua vazi ulovikwa kwa jina la Yesu, na kufunulia nuru ya Kristo juu yako kwa jina. Kuanzia leo, kuanzia utosi hadi waya miguu yako, acha Bwana akathibitishe, Bwana akathibitishe utukufu wake juu yako kwa jina la Yesu Kristo, ndio maana kuamini. Amina.
Siku 21 kwako kuanzia leo, anza kuhesabu. Bwana akubariki. Nenda wakae. Basi tufikie hapo, tutoe sadaka, tuelekee manyumbani. Mama Esther, naona unataka kuombewa.